Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4 unasema ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma maandiko haya, mtumishi wa Mungu Yohana anaelezea kwamba pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Huyo yeye anayemzungumzia Yohana hapa anamzungumzia Yesu, ambaye Yohana anafunua uungu wake, anafunua uweza wake na ukuu wake, kwamba bila Yesu hakuna kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila Yesu hakuna kilichofanyika. Yeye ni chanzo cha uumbaji. Yeye ni chanzo cha uhai wetu. Yeye ni chanzo cha baraka yetu. Yeye ni chanzo cha amani yetu. Yeye ni chanzo cha kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kumbe pasipo Yesu hakuna kilichofanyika. Kwa kinyume na Yesu ni ngumu kufanikiwa katika maisha haya. Kinyume cha Yesu ni ngumu kuwa na nguvu ya uumbaji wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuishi nje ya Yesu huwezi kufanikiwa katika maisha yako, kwa sababu pasipo Yesu hakuna kitakachofanyika. Hakuna kitu utafanikiwa nje ya Yesu. Hili neno limekuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako mwana wa Mungu, kwa ajili ya kukukumbusha nguvu na uungu wa huyu Yesu ambaye ninamsema mahali hapa, kwamba bila yeye sisi si kitu. Bila yeye sisi hatuwezi kufanikiwa kwa lolote. Kumbe tunamhitaji Yesu katika kila eneo la maisha yetu. Tunamhitaji Yesu kwenye kazi zetu. Tunamhitaji Yesu kwenye biashara zetu. Tunamhitaji Yesu kwenye ndoa zetu. Tunamhitaji Yesu kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu bila Yesu hakuna kitakachofanyika. Kila unachokihitaji kwenye maisha yako, kitu cha msingi na cha muhimu unachokihitaji kwenye maisha yako ni kuwa na Yesu. Biblia inasema mstari wa 4 inasema ndani yake ndimo mlimokuwamo uzima. Manake ndani yake zinatoka chemichemi za uzima. Ndani yake ndimo kuna uhai. Ndani yake ndimo kuna baraka. Ndani yake ndimo kuna kuvushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Yesu ni chanzo cha kila kitu. Kumbe Yesu ni chanzo cha kila kitu. Wakati Musa anawachukua wana wa Israeli, anawatoa utumwani kama Mungu alivyomwagiza, ilifika mahali alimwambia Mungu kwamba uwepo wako usipoenda nasi usituchukue kutoka hapa. Alikuwa anafahamu kabisa bila Mungu hawezi kufanikiwa kwa lolote kwenye maisha yake. Anamuomba Mungu kwamba pasipo uwepo wako, kama uso wako usipoenda pamoja na sisi, usituchukue kutoka hapa. Anaongea hivyo kwa sababu anajua ili aweze kufanikiwa lazima uwepo wa Mungu uende pamoja naye. Lazima uso wa Mungu uende pamoja naye. Na mimi leo nakwambia mwana wa Mungu, ili uweze kufanikiwa, hakikisha uko na Yesu safarini. Uko na Yesu kwenye hiyo biashara. Uko na Yesu kwenye hayo maono ulionayo. Hata kama una mawazo makubwa kiasi gani, hata kama una ndoto kubwa kiasi gani, hakikisha uko na Yesu kwenye hiyo ndoto. Uko na Yesu kwenye hayo maono. Uko na Yesu kwenye hiyo biashara, kwa sababu bila Yesu hauwezi kufanikiwa kwa lolote. Bila Yesu hauwezi kufanikiwa kwenye hiyo kazi. Hata kama unapita jangwani, unapita kwenye changamoto, unapita kwenye shida, unapita kwenye dhiki, kwenye tabu, utakuwa salama ukiwa na Yesu, ukitembea na Yesu njiani. Anasema ujapopita katika maji hata kugharikisha, ujapopita katika moto hautakuunguza. Bwana asifiwe sana. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kuna mahali anasema nitakuwa pamoja na wewe taabuni. Yaani unapopita kwenye taabu yuko pamoja na wewe. Unapopita kwenye dhiki yuko pamoja na wewe. Kitu kikubwa ni kuhakikisha uko naye safarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu vyote vilifanyika kwa yeye. Inamaanisha kwamba bila Mungu hakuna maisha.
Bila Mungu hakuna uzima, bila Mungu hakuna uhai. Hata kama unaweza kuwa unaishi, unatembea, lakini umekufa. Unaweza kuwa unafurahia maisha sasa hivi, lakini hayo maisha unayoishi yakawa ni ubatili mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha chanzo chako ni Mungu. Hakikisha chanzo chako ni Mungu. Hakikisha Mungu yuko safarini kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ndoa, kwa watoto wako. Hakikisha Mungu yuko safarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hata kudisappoint. Hawezi kukudisappoint. Yeye hawezi kukuacha. Wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Marafiki wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Kujaribu kuyamudu maisha nje ya maelekezo ya Mungu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamhitaji Mungu katika hayo maisha. Unahitaji uwepo wake, unahitaji nguvu zake. Na mimi nakusihi, hakikisha uko na Mungu safarini. Hakikisha uko na Mungu safarini. Tembea na Mungu safarini ili uweze kufanikiwa, kwa sababu kwa pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Manake yeye ndio nguvu ya uumbaji. Manake yeye ndio chanzo cha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Naamini mtumishi wa Mungu, neno hili limekutoa mahali fulani kukupeleka sehemu nyingine ya juu zaidi. Weka tumaini lako kwa Mungu. Ondoa tumaini lako kwa watu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Hakikisha unatembea na Mungu safarini. Utauona mkono wa Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa siku hii njema ya leo ambayo umeifanya. Siku ambayo uliijua kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Asante kwa kutupa neema na kibali cha kuyasikia maneno yako ya uzima. Asante kwa kila mmoja Bwana ambaye amelisikia neno lako la uzima, kwamba pasipo wewe Bwana hakuna kinachowezekana. Pasipo wewe Bwana hakuna kilichofanyika. Nasi tunakuhitaji wewe ambaye ni muumbaji wa kila kitu, wewe mfinyanzi wa ajabu, wewe mwokozi wa ulimwengu, Mungu mwenye uweza. Tunataka tutembee na wewe safarini. Tunapenda uwepo wako, tunapenda kuwa nawe Bwana. Tupe neema yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uweza, ninamwombea kila mmoja aliyelisikia neno hili, asibaki kama alivyo. Yule anayekuhitaji kwenye shida, kwenye tabu, kwenye dhiki, Bwana ukaonekane kwake, usipungue kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunaziweka mikononi mwako kazi zetu, biashara zetu, watoto wetu, familia zetu. Bwana uende pamoja nasi, uwepo wako utufunike. Tunakutaka Bwana na nguvu zako, tunakutaka na uweza wako katika maisha yetu Bwana. Sisi si kitu bila wewe. Tembea pamoja nasi, utuongoze katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.